Huyu kijana ni brother yangu na amesuffer vitu mingi sana. Let me tell you something. Amesuffer vitu mingi sana. So si kila mtu anakuja hapo hivyo. Sai we are tired of repeating same thing. Kuenda in a circle day in and out. So sahi tunafaa tutafute huyu Karo ametoka wapi. I suggested the pregnancy test ifanyike. We are waiting for Steve to come back. The next thing, we want to know who sent Karo. Alilipwa ngapi? Alafu tena kitu ingine, Karo mwenyewe aliona Masai.
Karo alilipwa. Was she paid?
I believe she was paid.
How much?
She was paid. I don't know, but I believe she was paid.
Ngoja.
Hakuna venye unaweza kuwa pregnant. Sijamaliza. Let me finish my point. Nyamaza msichana. Ya tatu yenye nasema, aliona Masai akirekodi nude yao. Umenipata? Na akaendelea kuchange style wakikulana na Steve.
Umeona hiyo video kwanza?
Hapa kuna history.
Umeona hiyo video?
Sinaona tu ili trend, I think karelease. Sika.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza. Mama, habari gani mimi nasikia. Baby, ahadi zangu ndazijatimia. Nang'ang'ana kimziki la sijafika. Leo kesho unitegeza muitafika. Tia moyo foleni ndefu mda utafika. Usije ukate tamaa baby nitafika.
Niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli safari hii tulikoanzia ni mbali. Kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.
Guys, ilikuwa part 1 ni kivumbi. Kulikuwa kunatoka moto, sparks of fire. Nakwambia hii inashika kama socks mpya. Ni kumoto. Hii iko tight kama socks mpya. Aha. Woo. Welcome to the second part of this interview with me on set. I have Yusi, aka Mr. Shikanisha Dots. On the other hand, I have Beverlyn, aka Madam Chair, who is telling us the truth. One, on the other hand, is telling us the wedding will happen. On the other hand, the other person is saying no wedding. Who will take the day? Who will win? What will happen? Will the wedding happen? Or will the wedding not happen? Kumbuka, haya ndo maswali yote tuko nayo. Lakini bila kuendelea sana, Beverlyn, what's not happening? The other day, the first time you caught Steve cheating, alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kwa mother in law, kwa mama ya Shiba.
Now, the second part yenye tumepata Steve akicheat, alikuwa ametoka wapi? Sema kwa mother in law.
Kwa mother in law.
So hata ashiko yalikuwa ametoka.
Sijui kama ulikuwa umefuatilia.
Hajui.
Yeah?
Hajui, that is why I told you from the word go. Huyu dem hana topic. Unajua unafaa first of all, hata kama hujui kenye unasema, just fuata hiyo story vile inaenda. Umenipata? Ndio ukikuja hapa hivi you got materials. Si kukuja tu hapa hivi kuropokwa kila saa ati oh, ati the wedding has to continue, ati you diverted attention, ati nasema sijui Sharon, sijui nini, anasema sijui Karo. Mimi nimemuuliza very simple question, hajanijibu. Was I there kwa hiyo club akikulana na Steve? Mimi ndo nilikula Karo ama ni Steve? Was I the one? Was I the Masai who recorded that nude video of Karo and Steve? Hana topic. So tell us, madam, because you are claiming to be the wedding chair of everything hapa. Tupatie idea inaeleweka. Si kukuja tu kila saa because you are the wedding chair, wedding must continue, wedding must, because you did a loyalty test. Come on. Hebu tuambie madam, we are listening.
Now, why is it that Steve is so unlucky when it comes to time of meeting mother-in-law? Why?
Okay, I don't know about the story of meeting mother-in-law, but what I think...
So what do you know?
Why don't you know any of the wedding chair?
A very simple question.
Wait, wait, wait a bit, wait a bit. Why are you not following?
Hizi vitu tunafaa tuelewe first, huh? What does she know because she's the wedding chair?
Why don't you know and you're the wedding chair? Don't you know that Steve was meeting mother-in-law with his best friend?
That day, I was so busy.
Oh, busy meeting mother-in-law.
On my side, I was busy.
So what are you claiming to be having as the wedding chair of that wedding?
I have other businesses to do. I have a production.
So na si ukiacha kukuja hapa hivi na hizo production za production za kwako, wewe ukienda huko ni kwako. Hapa this is a very serious business. We at least try to find justice. Si kukuja ati yo you are the wedding chair, you are the wedding chair, kila saa topic mpya mpya. Come on. Saa hii unakuja tu kila saa.
Stanley, you're asking me a question.
Unajua kitu moja Stano, let me tell you something. Ameropokwa, ameropokwa kila saa, kila saa, kila saa. But hajaelewa first.
Umeuliza maswali.
Then answer me.
Uongoje nijibu, sawa?
Umesema let me ask you, acha nimuulize swali, a very simple question. Amesema that ati mimi I sent Caro. Nikamuuliza a very simple question. Mimi ndo nilikula Caro ama ni Steve?
Let me answer you that question, Yuzi. Why is it you are refusing? I will answer you your question with a question. Mbona unakataa Steve afanye hiyo harusi? On the other side, unaweza kuwa the only object. Unaweza tafuta mtu. Unatafuta Caro. Aende abi, mbona Caro hakuwa amelewa venye Steve alikuwa amelewa? Mbona if we drink, we drink equal amount. Nikilewa pia welewa. Si mmoja ako hyper mwingine ako chini.
Okay, let me ask her a question. Amesema we drink, you drink, hypertension, cold and hot. My question is, watu ni tofauti. Mi tunaweza lewa na yeye, yeye alewe, mi niachwe. Umenipata? Because you are not the same. So my question is, mimi sikununua hiyo pombe, sikuambia Steve akakulane. As another question, sikumwambia that akuja divert. I never sent even the Masai. So vitu zenye zina emerge saa hii ni vitu very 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 sensitive. So tunafaa tushikane, at least we find justice. Si kukujanga tu kila saa, oh nini nini. Saa hii tunajaribu kusaidia mtu.
Justice ina gani, Yuzi?
Because
Justice yenyewe wewe mwenyewe unaiprovoke. Juu unatakaje justice ya brother yako and you are not supporting his feelings? Unafaa kusupport like love life. Unafaa kumsupport venye ana decide na hiyo love life.
unajua kitu moja, you can't force love. If there is no love, there is no love. Umenipata?
Hakuna.
Hawezi force vibe. Umenipata? Wameshinda kila saa ni kuforceana, Shiba love you Steve, Steve love you Shiba. Then tunaenda tu in a circle, in a circle. Then kuna kuja mtu mwingine, oh, nilikulana nini. We are tired of these petty petty issues. Hizi ni vitu petty petty.
This life has temptations, sawa?
Which temptations?
Na hizo temptations, for instance, we unajua Steve very well, mmelelewa na yeye.
Exactly. And that is why I'm natafuta kwenye huyu msichana alitoka.
Let me finish my point. Let me finish my point. Unajua Steve very well. You know his strong points.
Audience silence! Audience silence! Silence! Tuendelee.
You know his...
Guys, don't worry. You know hapa hivi tuko na audience wengi sana wenye watch hii kitu live, eh? Like hapa hivi siku moja nimemwambia nitawaonyesha hapa hivi. So many people. Audience! Audience silence! Who is this? Can you tell her to go home? Go home. Go home. I'm saying you go home. You are making a lot of noise here, right? Go home. Let's continue.
As I was saying, Stano, Yuzi anajua Steve very well. You know his strong feelings, his strong points, his weaknesses. As in unajua kila kitu yake. So, juu mbona support wedding, ukaleta an objective enye unajua italeta Steve down.
A simple question. How sure are you that I sent Caro? Come with an evidence yenye unaweza ekelea kwa meza tuone.
Aren't you one of the cartels wenye wakuleta Steve down?
What was your main aim kukuja hapa? Ulikuwa umekuja na kiherehere mingi sana. What was the
Security, security. Can you control for me here? There is a lot of noise at the background.
Huh? Just no, ndio maana nilikwambia hatuwezi vurugana na vitu hazi make sense. Saa hii it is high time pia sisi tufunguke macho. Umenipata? Yeye amekuja wedding has to continue but hajui hata kwenye ilitoka, hajui the plans, the strategy. Yeah, because she did a lot test and she's there seated, she's just claiming that the wedding has to continue without a concept. Unajua kitu moja, mimi nimuuliza a very simple question. Amekuja hapa hivi, amekuja na accusation ati Sharon, ati nilimtuma, ati because alifanya loyalty test. Nikamuuliza, did I said Sharon that oh Steve, mtafanyia loyalty test siku fulani, they happen ukicheat na Sharon? No. The second thing, Caro, Mimi nilimtuma aje waende wakakulana na huko wakuja wa record nude, even the Masai. And then kama ulisikia Masai what he said, walisema that they have a history with Shiba. So hiyo ni kitu petty na tujui ni nini. But she's here claiming that, oh, nilituma Karo. Oh,
Masai na Shiba walikulana.
me, I have no idea. See, they said they know each other. Wamejuana kutoka kitambo. Mi huyo Masai actually nimjulia hapo. Walisema they have a history, wameokoleana, kuokoleana, of which hatujui ni kuokoleana gani.
Ngoja tano.
Sasa hii tunafaa tutafute kitu ina make sense tuiekelee kwa meza. Si kila saa accusation ati blaming ati wewe ndio uko na nguvu, wewe ndio uko na mdomo kubwa. No. Doesn't make sense. So kusema that you are the wedding chair, you are supposed to be knowing that kulianza hapa, kumefika hapa and this is the progress. Si kukuja ati oh, wedding must continue. Kwani unachichapa kifua? Huwezi chichapa kifua ucontrol wedding. Come on, at least think twice.
Okay, Yuzi. You only think about sleeping, sijui na kufanya nini.
Are you always in my thoughts? Because I don't understand what you're saying.
Na kusoma akili. 'Cause sahi unasema Masai na Shiba.
Okay, did you listen to the interview?
So, okay.
Because they said they do each other. Mimi si accusation a letter. Even you guys out there, mnajua. They said they have a history. Wanajuana kutoka kitambo sana. So mimi si kuwafanya wajuane ati nikatuma Masai.
Story, kusema history, tunaweza kuwa tulisoma shule moja. That's an history.
And I don't care about the past history. That is their history.
Then why are you bringing it here?
Because you are saying that nilituma Masai, nilituma Cartel a diversion because of that wedding. Mimi kama brother yake, let me finish.
Now, let me first of all.
Mimi kama brother yake kusema support wedding yake, si kumaanisha that I don't care for Steve. Tumeshinda kila saa tunafightiana sijui yote tunabembelezana. The past is gone. Sasa tunafaa tu focus na vitu zingine. At least Steve a smile. Hata anafurahia vile hayuko huku because haoni vitu zinaendelea, vitu petty petty. Steve mwenyewe aliniambia na mdomo yake he is going out. But si hata sikushindania ni wapi. Nilimwambia just Steve, go find peace. Even I talked to Shiba myself. Na akasema that everything sasa nataka tu ku make her own decision. Na nikamwambia just go find peace. Si kukujanga hapa tu kila saa leo tunabembeleza huyu ati because umepiga magoti tukushangilie. Then oh, kuna wedding, kuna wedding. Ai, kwani Steve hawezi tafuta msichana mwingine hapo nje aende amkatie na waingie box? Si kushindanga hapa vitu kienda like in a circle trying to soothe and pamper things out. It doesn't make sense. Funguka macho msichana. Wedding, wedding. If the parents themselves they are not supporting that wedding. Mamake mwenyewe alisema na mdomo yake akasema that ni kama tunachezea huyu msichana wake. Mimi mwenyewe nikaenda pale, I didn't manage. Steve ndio huyo mtoto amekuja. Unafikiria mzazi ana feel aje? Mbona uoni the bigger part of a parent? Na pia uoni the bigger part of sisi wenye tumekuwa na Steve since akiwa mtu mdogo. Hauoni the both sides. Wewe unaona because oh, jijoto ya kwako Steve wedding has to continue because you did a lot test and you do they love each other because Steve comes here analia analia kila saa. Shiba the same. Try to open up. Funguka macho. Si kila saa drama kila we are tired of them. Mimi ningetuma aje Karo niliwatuma wakakulane. Was I there wakikulana? Wewe kuja na kitu na make sense.
I'll only ask you a simple question, Yuzi. Do you still love Shiba?
I don't love Shiba. I love her as my friend. Nothing else. Nilisema that the past is gone. Sasa si ile kitu ya kitambo and we are not forcing love. Kama anapenda Steve, then that is Steve, not me. Hakuna mahali nimeandikwa nimechorwa kwa roho yake ati mimi ndo anapenda. Mimi nilisema nimeachana na the story. Na sasa hatuna issue yoyote. Na ndio nilisema if you listen to what I said, nilisema kwa show yangu nikasema that kama basi mimi na Shiba tunaongeleshana. Mimi na Shiba we dated. Tawala tulikuwa tunaoana. Sasa hivi we are in good terms. Hatuna any issue, hakuna hard feelings. Mbona isikuwe kitu kama hiyo ya Steve na Shiba? At least wakuwe good friends, si kila saa kuforciana. Okay, let me ask you a question. Sasa hivi waoane. Then something comes up, it happen. Tena turudi pale pale hivyo tushinde, oh, ati wedding must continue, ati she was a cartel, ati she was alisema ako pregnant 3 days. Mimi mwenyewe naamka asubuhi na mapema kuenda kutafuta at least huo msichana apimwe pregnancy test, uende na Steve because I want to know alitoka wapi.
By the way, mlipima pregnancy test?
Yeah, she says she's ready to go to kupima pregnancy test.
Mlipima?
Nangoja Steve.
Oh, wait.
Nangoja Steve.
I may be pregnant. How sure are you? Ni ya Steve.
3 days. Hata si 3. Okay, a simple let me ask a question. Tumekulana leo.
Kesho, kesho kutwa uko na mimba na umejua uko na mimba. Sikatai, because she said alikuwa on her fertile days, so angejua that she was going to be pregnant immediately after sleeping with Steve. So that means alikuwa amegoja the light skin guy who is so called Steve akuje pale hivyo amkatie, aingie box, wakulane, apate mimba ya 2 days. Ndio maana nakwambia tushikanishe dots tano. 2 days. Then huyu anakuja kuniambia nini? Alisema that, oh, I wanted light skin guys, nini nini. Mbona hata wewe ufunguki macho ama anybody out there uone huyu mtu alitoka si out of nowhere? Na kama basi alikuwa chalia demu ya Flexi. So that means hiyo mimba alikuwa ametoka nayo kitambo. Si kukuja ati juu umekulana kwa sababu vitu mingi hu happen. Unaenda unalewa, mnajipata mshakulana. Then kama basi ingekuwa hivyo, si that means sisi wote tungekuwa na watu wengi sana. Try to think big. Si kukuja ati wedding has to continue. Come on, funguka macho pia wewe.
Yuzi, umeongea sana.
Mbona hapa ametafuta that light skin? I know I'm talking too much because I'm making sense. That makes sense.
You're not making any sense. Kwa sababu we are not making any sense kwa sababu nitajuaje niko pregnant 3 days? 3.
Na yeye alijulia wapi? Yeye alijulia wapi ako pregnant?
Ngoja.
Did you listen to what she said? Alisema I was on my fertile days. So that means alikuwa ameogojea alale na Steve ndio mimba itokee na 2 days na akajua.
Sikatai yoyote. But let me say this, but I know I'm not supposed to say it. But I'm telling you. Naweza kuwa on my fertile day na ikose kuwa ni hiyo, zikose kukuja.
How can you be pregnant?
So
How can you be pregnant 3 days?
3 days.
You can't.
They were not 3 actually. They were 2 days. You are pregnant 2 days immediately after sleeping together. You're pregnant 2 days. Hata kama ni fertile days.
Is that realistic?
It is not realistic. Sasa hiyo ndio kitu tunafaa tutafute. Tujue huyu mtu alitoka wapi, who sent her, ama what was the main issue. But huyu, I believe she's a cartel because mi sioni sense ana make.
Is she a cartel?
Sioni kitu anakuja nayo iko on the table kitu relevant.
So you can confirm here she is a cartel.
She's a cartel because mi sijui alitoka wapi, sikumuona.
You're also a cartel. He's also a cartel. Anajuaje, unajuaje ni cartel kama wewe si cartel?
Okay, wacha nikuulize swali. Let me ask you a question. Anasema that I'm also a cartel. Of which hiyo siwezi kuchange. That is your own view. I don't care.
Are you a cartel?
No, I'm not a cartel. Mimi kila siku natafuta justice. Kama sihitaji justice.
Sasa umetoka kusema you're a cartel.
I said she's a cartel, not myself.
Umetoka kusema you're a cartel. Amesema aje Stanley?
She's not, she's
One minute early amesema aje? Si amesema watu huku nje wanasema he's a cartel.
Okay, you guys, because mumeona hiyo kitu. Nimesema that she's a cartel because there is no way you can be pregnant in one day na ujue that uko na mimba ati because ulikuwa fertile that time. It doesn't make sense.
I know you are lady, you are the only lady we have on this set right now. Can someone be pregnant 3 days?
No, it's not making even sense.
At least sahi unafikiria.
Viewers, can you tell us hapa kwa comment section? Hapa chini hapa kwa comment section. Unafaa kukaa siku ngapi ndio ujue uko pregnant?
I think ikienda sana, it's
Okay, let me tell you. Okay, niko na knowledge kidogo. Niko na knowledge kidogo. Although I'm not a gynecologist, but I have a very short knowledge. Eh? Okay, tuseme tumekulana leo.
And professionals please, eh? Tuambieni hapa kwa comment section.
Watu waambie. I want to know that one too. Haya, tumekulana leo. The least tunaweza sema mimba inaweza patikana ni maybe after 7 days hapo. Una get? Hapo unaweza sema that hata kama uko fertile days unaweza sema that at least uko pregnant. Una get? So, hatuwezi kulala saa hii then kesho uniambie uko na ball ati juu ulikuwa fertile. Come on.
I see it in another perspective. I'm a girl. 2 weeks is the most. But huyu
2 weeks unaweza jua uko pregnant.
2 weeks unaweza jua because of the signs.
Kama gani?
Signs ni kutapika, sijui nausea, sijui kuna signs ni nyingi. You be a different person. Unadhani ni minyoo na si minyoo.
Okay, that is good. So after 2 days alipata, alitapika, akasikia harufu ya socks inanuka mzuri juu ni mimba.
Ni wewe ulimtuma. Ni wewe
After 2 days, na amesema 2 weeks. Tushikanishe dots tano. Tushikanishe dot. 2 weeks pregnant. 2 days pregnant.
Yuzi, sijui mbona unaropokwa.
Unajua kitu moja Beverlyn, let me tell you something.
Nilikuuliza tu swali.
Beverlyn, hauwezi kuja papa na fact tuseme ati juu tumekulana, tuseme tumekulana na wewe saa hii. Alafu then kesho na kesho kutwa uniambie uko na mimba. I make sense. I make
Okay, about Caro. Are we here because of Caro or you are here because of Shiba and Steve?
I'm here because of everything that is happening. Huyo kijana ni brother yangu na amesuffer vitu mingi sana. Let me tell you something.
Umeongea vizuri.
Amesuffer vitu mingi sana. So si kila mtu anakuja hapo hivyo. Sai we are tired of repeating same thing. Kuenda in a circle day in and out.
So sasa hii tunafaa tutafute huyu Karo ametoka wapi. I suggested the pregnancy test ifanyike. We are waiting for Steve to come back. The next thing, we want to know who sent Karo. Alilipwa ngapi? Alafu tena kitu ingine, Karo mwenyewe aliona Masai.
Karo alilipwa. Was she paid?
I believe she was paid.
How much?
Ngoja sana.
She was paid. I don't know, but I believe she was paid.
Ngoja.
Hakuna venye unaweza kuwa pregnant. Sijamaliza. Let me finish my point. Nyamaza msichana. Ya tatu yenye nasema, aliona Masai akirekodi nude yao. Umenipata? Na akaendelea kuchange style wakikulana na Steve.
Umeona hiyo video kwanza?
Hapa kuna history.
Umeona hiyo video?
Sinaona tu ili trend, I think karelease. Sikalikuja kwa set kakanionyesha kwa simu.
Alirelease hiyo video.
I think I release. And I believe because kama inaonekana kwa status za watu sasa timu asha release. Na nikamuuliza a very simple question. Karo, tuseme your kid akuje apate huu ni nyanyake ama ni mamake alikuwa uchi huku hivi ana trend.
Saa hii kuna watu wako nayo kwa imewekwa kwa status, WhatsApp status.
Exactly. Juu asha release. Si, kama mwenyewe nimeiona nilikuwa nilionea wapi? Asha release. That is why nilimuuliza na akasema that mimi I don't care. I just want everybody to know natafuta tetea wanawake and
Was she doing a test kuambia Steve kumuona ili I release kwa WhatsApp?
nini? Unajua kitu moja niliambia Steve, Steve, you don't have to make any move. Wewe tulia kama mwanaume, sio wa kwanza kukulala my friend. Na sio wa kwanza umejipata kwa such scandal.
Ngoja Stano.
Na nikamwambia let me finish because huku hapo. So hii ni story nasikia. Cha kuropokwa madam. Let me finish.
Sikuropokwa.
Nikamwambia Steve, wewe tulia tu. Wacha niongee na aka kafukuswi. Kuongea na aka kafukuswi kakasema that mimi I want 1 million and I want to be, nikamuuliza a very simple question. So that 1 million ndio inalea yule mtoto kwa tumbo hata tujui kama atapatikana. Akasema that 1 million itawekwa kwa bank for my own kid. So the point ya huyu msichana kukuja hapa hivi ilikuwa do the 1 million cash. Hiyo ndio ilikuwa the main theme. Tukishikanisha dots tuone. That was the main focus. 1 million cash na haribu wedding na Steve. Mimi nikamwambia wedding au kwa uharibu. Hata kama mimi mwenyewe si support wedding na sina issue. Mimi na Shiba we are not related. Umenipata? We are just related with Steve. Umenipata? So hakuna venye nitazuia msichana kufanya vitu. Hata sijui nasema.
Yuzi, nilikuwa nataka kukuuliza swali. Umesema you are unaongoja Steve mfanye pregnancy test. Are you still waiting for Steve mfanye investigation Carol itumwa na nani? Are you still waiting? Because if you are waiting, hiyo ni understandable. If you are looking for justice, hiyo unafaa kukijua ni nani alituma Caro.
Kwani nimekuwa nikifanya nini madam? What have I been? Have you watched my shows lately?
Hakuna kitu yenye.
Wait, umewatch show zangu lately?
Okay, Caro alitumwa na nani?
I'm asking, umewatch show zangu lately?
Nimeziona. Caro alitumwa na nani?
Then what have you seen? What have you seen?
Caro alitumwa na nani?
What am I trying to get from?
Ngoja Yuzi, mbona watushikanishia dots twende kwa Karo baada ya twende kwa wedding? The whole of this part umetushikanishia dots twende kwa Karo.
Unajua kitu moja, kuna kitu moja watu waelewi. Tumekulana sana. Si ni fact?
Na Karo.
Not Naka. Not Nakaro.
Naona umecheka.
The question is it's a joke.
Umecheka. Hiyo video ni lazima niitafute.
It's a joke.
It's not a joke.
Hiyo kitu ni joke my friend. Okay, alafu tena umeniuliza I'm trapped. Then niko like what? Okay. Watu wamekulana hapa nje wengi sana.
Wewe mmoja wao.
Umenipata? Let me finish.
Na bado mpaka sasa hii bado anaendelea kukulana.
Sikatai. Mimi sikatai. Na hata sasa kuna wenye wanakulana wakituwatch. Umenipata point yangu?
Ndio kitu.
Exactly. So ndo nasema Karo sio wa kwanza na Steve sio wa kwanza kuuma nje. Umenipata? Watu huku nje wameuma. But the point is, asi hata iliwange basi kama
Lakini nikuulize, mbona tushikanishia dots tukienda kwa Karo?
because we want to know where Karo came from. Karo hakuna venye anaweza tu tokea out of nowhere and then she's the topic.
Yuzi.
Wait. For instance, tujue Caro alitumwa na Maxwell. What will happen next?
Oh,
Unakubali harusi ama bado unaendelea kupinga?
I'll make sure that justice will happen between Steve, between Maxwell and haka kafuku kwa kalitoka mrudi nako.
How? Justice aje? Justice. Na turudi nako kweli mimi ndo nilikatuma.
Umenipata? Mrudi nako kwenye mlikatuma.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni. We have to end this part. We have to end this part kwa sababu umetushikanishia dots, tumeenda kwa Karo.
And that's not the focus. Tulisema we are not going to go to be diverted to cartel.
Unajua kitu moja sana, let me tell you.
Caro maybe is a cartel. We don't know.
Hakuna venye tunaweza enda kwa Steve direct turuke hii partner inajulikana. This is a fact. And we can't argue with the fact. Isha happen na tunaiona.
Use. Use.
Isha happen.
So unataka tutoke hapa
Wait,
Isha happen.
tukimbie huko tu.
Ngoja.
wait, wait a bit, wait a bit. Guys, let's meet on the third and the last part of this interview. Use. Usitushikanisie dots tena kwenda kwa Caro.
Nataka fact iwekelewe kwa meza Steve Stano.
Please.
Fact gani hiyo?
Please.
Tulete fact kwa
Fact
Please, please,
meza.
iwekelewe kwa meza.
please. Guys, let's meet in a bit. The last part of this interview. Part 3. The last part. The last part. And I'm giving you a warning. Stop diverting attention, right?
Right.
Stop diverting attention, right?
You want fact.
Guys, in a bit, let's meet. Woo! Woo! Woo!
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki ila sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali. Kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.